Maga. Hata ikiwa leo nataka kufa hapa hivi, niambiwe nipeleke kwa pasta, naambia msinipeleke, wacha nikufe.
Ndio.
E, imani yangu. Wewe unaambiwa imani yako ninakuponya. Wewe pastor ukienda kwake, huwa ni imani yake ama ni imani yako?
Na karibu, umekuwa mtazamaji wetu wa muda mrefu, na sitokuacha kwa nafasi nyingi. Mara kwa mara nitakuwa nakufunza na pia bado nitakuwa nakupatia nafasi ya kuonana na wengi. Moja tu nilikuwa nakudokezea kuhusiana na masuala fulani fulani. Siku ya leo uko nami MC Machete 254 na nataka tupige mastori hapa hivi na madam fulani ambao tulikuwa nakueleza kwamba nitapata muda kidogo tutafutane, alafu tupige mastori. Naam, mimi naitwa MC Machete. Nazungumza na nani mami?
Mimi naitwa Safia.
Safia. Safia, pengine unajishughulisha na nini kulingana na hali halisi ya sasa hivi?
Biashara tu.
Biashara. Sofia ni mfanyi biashara ambaye tuko naye siku ya leo katika jiji la Mombasa, eneo bunge la Changamwe. Napiga naye mastori tupate kujifunza pia na vingine. Pengine kuhusiana na swala la kimaisha, juzi wengi waliweza kwenda kutamka kuhusiana na maswala ya kimtandao na wakapata story fulani fulani kadhaa ambazo uliweza kwenda kuzichipua kupitia mitandao fulani. Tukujua pengine yapi ambayo unaweza kwenda kutudokezea kuhusiana na maswala ya Pastor Ezekiel pengine.
Ah, mi kusema la kweli mi kanisa Pastor Ezekiel unajua mimi sijawahi enda.
Ndio.
Lakini naona tu kwa TV.
Ndio.
Yeah.
Kitu gani ambacho kiliweza kwenda kukushtua ama utaweza kwenda kutudokezea kuhusiana na Pastor Ezekiel?
Si mara nyingi mimi naonanga tu anaombeaga watu.
Ndio.
Eh. Lakini sasa mimi naweza kusema unaona hizi biashara, mwanzo hizi kanisa mwanzo ni biashara.
Ndio.
Siwezi kudanganya.
Ndio.
Kwa sababu hata ukitaka kuwa tajiri duniani hii, ukiwa pastor utakuwa tajiri mkubwa.
Ndio. Ndio.
Zile pesa za sadaka kila mtu anatoa, sadaka atoe, atoe, atoe hizo pesa jua huwa zaenda wapi kitu cha kwanza.
Ndio.
Eh? Huwa wanaulizaga pesa zaendaga wapi?
Ndio.
Sio wanachukua naingiza mfuko na kula bibi zao na nyumba.
Ndio.
Eh? Kitu ambao wanasemaga yani ana ile kuwa ukienda pale ye uvunjanga ndoa za watu ndio shida. Shida yake ndio uvunjanga ndoa za watu.
Kwa nini? Kwa nini unahisi inavunjwa?
Kwa sababu ya nini? Hakuna vile mimi naweza kana bwanangu tumuone kwanza usichana tukakaa miaka 40 ama 50.
Ndio.
Alafu ukienda pale ananiambia huyu si bwanangu. Tuongee ukweli tu.
Ndio.
Yeye wajuaje kwani yeye ni Mungu? Ama yeye ni Yesu?
Kwa nini si kuna kuwaga na vitu kama vya kiroho ambavyo vinaonyesha mtu?
Vitu vya kiroho kuonyesha mtu ambaye alifanya vitu vya kiroho peke yake ni Yesu. Hakuna mtu mwingine anaweza fanya. Hakuna, ni Yesu pekee ndiye alifanya.
Ndio.
Eh.
Kitu gani kinakushtua kwa mtumishi Ezekiel?
Yeye hiyo ndio shida yake kwa sababu ya nini? Ukishaenda pale na mzee wako, alafu akuvunjia ile ndoa yako.
Ndio.
Wajua akishavunja ile ndoa akisema huu si ubavu wako, huu si bwana wako, huu si bibi yako.
Ndio.
Pale tutakosana mimi na yeye.
Okay, pengine uliwahi kutembelea kanisa la Pastor Ezekiel?
Na huyu mwanamume. Sijawahi, wewe unaona kwa nini sijawahi enda?
Ndio.
Eh, lakini kuna mama mwingine aliniambia aliwahi kwenda huko na bwanake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pastor Ezekiel akasema ule si bwanake.
Ndio.
Na wao wakati huo walikuwa jua walianzia chini kwanza, wakaja wakapata kwa watajiri wakawa na pesa.
Ndio.
Ndio baadaye walivyoenda pale ule Pastor Ezekiel alivyosema ule si bwanake. Wajua ule jamaa alimwacha ule mwanamke, ule mwanamke akaenda zake.
Ndio. Aha.
Huyo jamaa akamwacha akaenda zake. Huyo jamaa alivyoenda zake, eh?
Ndio.
Yule mama pia sasa alimwacha kwa sababu alimnyang'anya mpaka ufunguo kwa watu walikuwa na gari.
Ndio.
Akamnyang'anya mpaka ule ufunguo.
Ndio.
Yule mama alienda, Mungu akaja akamfungulia njia vile Pastor akasema sababu yake. Yule mama Mungu alikuja akambariki akapata bwana mzuri. Na yule mwanamume ambaye alisema ule mwanamume yoteseka mpaka saa hii anakuwa ni chokora.
Huyo mwanamke pengine yuko sehemu gani za eneo jiji la Mombasa?
Ni rafiki yangu lakini alienda nyumbani hajarudi.
Hajarudi.
Eh, tuko tu hapa area naye lakini hajarudi.
Kwa hiyo ni ushuhuda kwamba kuna habari ambazo ni za kweli, ambapo yuko mhusika mmoja kati ya wale ambao tulikuwa tunatafuta ambaye ataweza kwenda kutudokezea tetesi ambazo zimekuwa hapa kwa mitandao na pia vile vile mashinani yamekuwa yakitokea mastori fulani tu, na siku ya leo tuko na mmoja kati ya wale wahusika ambao wangekuwa na ushahidi kamili wa kuwa kuna mtu ambaye alivunjiwa ndoa kwa ukamilifu, na tuna habari ama tetesi kwamba Pastor Ezekiel alipeleka mamilioni ya mapesa kule Tanzania. Vipi unafahamu vipi kuhusiana na hiyo story?
Ah, mimi wajua kusema la kweli TV naona mara moja, kama ni redio pia nasikiza mara moja. Nilikuja kasikia tu hizo fununu.
Ndio.
Ampeleke. Hizo pesa ni zile ambazo amekusanya. Ngoja nikuulize swali moja.
Ndio.
Huyu Pastor Ezekiel alianza kuhubiria watu lini? Mwaka gani?
Kwa upande wangu siwezi jua alichukua muda gani ama lini na lini aliweza kwenda kufungua kanisa lake, maana kuchipuka kwake mimi nimepafahamu ghafla na kuweza kwenda kuifuatilia. Kulingana na mimi ni pia napenda kufuatilia mengi.
Yeye mwenyewe alikuja, sasa alikuja Changamwe.
Ndio.
Wakati akija Changamwe mimi nilienda kule.
Ndio.
Akasema yeye alikuwa anauza mboga.
Ndio.
Alikuwa na kibanda cha mboga.
Ndio.
Alipokuwa yuauza mboga, mjombake ndiye alimtoa katika kuuza mboga.
Ndio. Ndio.
Akamwambia biashara ya kuuza mboga utaifanya mpaka lini?
Ndio.
Hmm? Tafuta kama kuwa mjomba akamwambia kuwa hata pastor. Hapo nilishuhudia akisema pale Changamwe.
Ndio.
Kuwa hata kama ni pastor at least uombe watu ndio Mwenyezi Mungu akufungulie njia.
Fungulie njia.
Umeelewa?
Ndio.
Mbona mjomba alimwambia aache mboga? Ni kwa sababu mjomba alijua kanisa siku hizi ni biashara. Ndio maana akamtoa pale kwa mboga akampeleka wapi? Kwa upasta. Sasa kuanzia hiyo wakati huo mwaka nasikia kwanza 2016 kitu 15 16 ndiye alianza kufanya hiyo kazi ya upasta huo.
Ndio. Ndio.
Alivyoanza kufanya hizo pesa wanapeleka, kwa sababu mwanzo nikwambia wanawake wengi huwa akisikia mahali kuna maombi wanawake wengi wanaenda, hata ndoa zao zavunjika, kwa sababu ile pesa anapewa chakula kule kwa nyumba ndio anachukua anapeleka wapi?
Ndio.
Kanisani, madi pastor aenda kumwombea.
Ndio.
Alafu ngoja nikuulize swali lingine pia.
Naam.
Mimi saa hii niko na mzee wangu kwa nyumba.
Ndio. Okay.
Itakuwaje shida zangu za nyumba mimi na bwanangu naenda kumwambia mtu mwingine kando? Tuongee la ukweli.
Nadhani inakwenda moja kwa moja kwa ajili ya kuamini kwamba ataweza kusaidika, kwa sababu imani ndio inasaidia, kwa sababu unapoenda mahali kwenda kuombewa huwa ni imani imekupeleka.
Ndio nakuuliza swali, mimi shida zangu kwa nyumba, kwa nini sitatue shida zangu? Kwa sababu wakati tuko kitandani ndio watu kwa wawili, tuongee la ukweli.
Ndio.
Itakuwaje wakati nina shida na kuongeza mtu mwingine watatu? Niweze kumwambia shida zangu kivipi?
Kwa hiyo wewe huwezi kupeleka shida zako kwa mtu tatu.
Mimi shida zangu, kwa sababu mimi na mdomo mwenyewe wa kujiombea.
Ndio.
Wacha nikuulize, katika maombi ya pasta na yangu, kwani hiyo mdomo maombi haiko sawa?
Ndio.
Tuongee ukweli.
Yule ni mtumishi na amechaguliwa pengine.
Hakuna amechaguliwa nani? Na binadamu kama vile wewe mwenyewe. Tuongee ukweli.
Ndio.
Wewe huwezi kujua kuuliza swali moja. Wewe huwezi kwenda pale kwa nyumba ukajifungia, ukapiga magoti.
Ndio.
Ukasoma Biblia yako kwanza, alafu uombe.
Ndio.
Uone kama Mwenyezi Mungu atakubariki.
Ndio.
Mimi wacha nikuambie, mimi kuanzia nizaliwe, siongee kwa ubaya.
Ndio.
Mungu atanisamee.
Ndio.
Huwa nasemaga hata ikiwa leo nataka kufa hapa hivi, niambiwe nipeleke kwa pasta, naambia msinipeleke, wacha nikufe.
Ndio.
Imani yangu. Wewe unaambiwa imani yako ninakuponya. Wewe pastor ukienda kwake, huwa ni imani yake ama ni imani yako?
Ni imani yako.
Basi kwa nini usijiombee wewe mwenyewe ukapiga magoti ukajiomba wewe mwenyewe?
Na je, ili swala la kuwa Pastor Ezekiel alizungumziwa na mjombake kwamba aachane na upasta, aachane na uuzaji wa mboga, awe mtumishi. Ulikuwa pale katika ule ushahidi kamili ama ni tetesi?
Yeye alisema pale, mwenyewe alisema pale, akasema wakati huo akisema hiyo kitu, akisema ati oh, alikuwa afanya kazi ya kuuza mboga.
Ndio.
Akaja akaambiwa kuwa mjomba akamwambia usifanye kazi ya kama ni pastor ufanye kama unajua walikuwa wamejaa hivi na walikuwa wanapiga piga kelele, tuongee tu la ukweli. Eh? Sasa hapo alivyoanza, hata pale alivyokuhubiri watu pale alivyokuhubiri watu Changamwe, niliona kabisa alisema kama una mpango wa kando wote waiti hapa mbele. Nataka kutoa watu mpango wa kando wote warudi. Sasa wale mpango wa kando walikuwa wanataka waende, kwa sababu wale mpango wa kando pale pia wanafaidi.
Ndio.
Uko ukijua hivyo ama ni uongo?
Ndio.
Pale pia wanafaidi. Akisema watu wa kutoa mpango wa kando, au mpango wa kando wataka waende wapi?
Ndio.
Watakula vipi?
Ndio.
Tuongee ukweli.
Ndio.
Watakula vipi wale mpango wa kando?
Ndio.
Sasa ndio maana nakwambia yuharibu, kwa sababu pale kama mimi sengine unajua pale mimi nilienda mpango wangu wa kando. Niambie. Hata ilivyokuwa atamka pale vile alivyotamka, akakujua linaribia, ambia mwenyewe tuliachana. Huo mpango wa kando.
Kwa hiyo ulikuwa na huo mpango wako wa kando wakati hizo akiwa?
Akiwa hapo tulikuwa naye pale Changamwe.
Na mlienda naye mpaka kwa Pastor Ezekiel?
Ah ah, nakwambia pale uwanjani pale Changamwe.
O, wakati akija Changamwe.
Eh, pale Eh, tulikuwa naye hapo.
Ulikuwa naye tayari wewe?
Unajua tuliko sana.
Mliachana?
Eh, hapo sasa ndio tayari shavunjika.
Kwa hiyo uchungu kwako kwa huyo mtumishi pengine ni kitu gani? Hiyo kuachana na mpango wako wa kando ama ni kulingana na vile kuna rafiki yako ambaye pia aliweza kuachishwa ndoa yake?
Sio hivyo. Hiyo yani tu huwa nasemaga akiona hata mtu ameenda pale bibi na bwana, ye asivunje ndoa za watu, ile kusema ati oh, huyu si ubavu wake, huyu si bwanake, huyu si bibi yako, wewe si wakati uliolewa sijui na nani nani, hii achane nayo.
Ndio.
Ye kama nenda pale na shida zao, ye aseme wacha niwaombee.
Ndio.
Awaombee tu basi kwa roho safi tu, watoka waende zao. Lakini kujua kuna wanaume wengine na wanawake wengine hawawezi kuelewa mambo kama hayo, huwa hawaelewi.
Haya basi, hizi ni tetesi ambazo zimekuwa katika mitandao ya kijamii. Moja tu nikumbuke Patiana nafasi kwa yule ambaye tunazungumza naye siku ya leo, mkazi wa eneo bunge la Changamwe. Tueleze tu kwa mara ya mwisho ni kitu gani ambacho angetumana kama jumbe kwa watazamaji.
Mimi sina ujumbe wa kusema.
Mapasta kama hao unawashawishi vipi?
Mapasta kama ni kazi yao wanaendelea nao, waendelea kama kawaida. Lakini mambo ya kuwa mtu akienda pale kanisani kwenda kumwombea kusema hivi na hivi na hivi, waachane nayo. Yeye kama mtu amekuja na shida zake, niombee, na nataka kazi, muombee apate kazi.
Kwa hiyo ni kumwamini au muamini ama ni kuna kitendo chingine pengine alikutendea kibaya?
Mimi kitu naweza ona hizi kanisa, hata sisemi Pastor Ezekiel Kavuka, ona hizi kanisa.
Ndio.
Hizi kanisa zina majaribio.
Ndio.
Kuna kitu moja tu ni vile tunaonekana kwa TV, lakini ningesema mimi ishainitendekea.